Story cheche, habari za burudani. Mchezaji maarufu wa basketball kutoka nchini Marekani anaitwa Klay Thompson, mmoja kati ya wachezaji wa basket kutokea nchini Marekani. Bwana, siku ya jana wamemake headline mara baada ya kucheza Komasava akiwa nchini Cameroon. E bwana, big shout sana kwako, karibu sana kwenye ulimwengu wa stories za burudani. Mimi naitwa BM36, big out sana kwako ambao umekwisha subscribe. Kama huja subscribe, bonyeza hapo kwenye maandishi meusi yaliyoandikwa subscribe and then turn on notification. Let's go to the story baby baby. Star maarufu duniani wa NBA kutokea nchini Marekani anaitwa Klay Thompson, alikuwa akichezea Golden State Warriors msimu uliopita na sasa yupo the Dallas Mavericks. Amepagawa na Komasava ya Diamond Platnumz mara baada ya siku ya jana alikuwa akicheza bana, ambapo amecheza ngoma hiyo akiwa nchini Cameroon katika kipindi hiki cha likizo alipoenda kuitembelea timu ya mpira wa kikapu ya vijana huko mjini Douala, Cameroon. So ni wazi kwamba sasa hivi Komasava bana imetikisa duniani kote mpaka inamfikia mchezaji wa basketball kutokea nchini Marekani Klay Thompson, mmoja kati ya wachezaji wa basket maarufu sana mpaka ngoma hii inamfikia, basi inamaanisha kwamba Komasava imeenda viral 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 katika nchi mbalimbali mpaka imemfikia mchezaji huyu wa basketball katika ligi ya NBA nchini Marekani, ndio. Huyu ni mmoja kati ya wachezaji maarufu sana na kwenye upande wa kufunga huwaga ni mbadi sana, anaitwa Klay Thompson. So sasa hivi ni wazi Komasava inafanya vizuri sana na katika mtandao wa YouTube sasa hivi Komasava yenyewe na jumla ya viewers milioni 5.8, imekimbiza kinoma noma. So big shout out to Diamond Platnumz kwa sababu amefanya kazi nzuri sana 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 kuweza kuwakilisha mziki wetu wa Tanzania. So nampa pongezi sana Diamond Platnumz kwa sababu bado ameendelea kusimama kwenye number 1 on trending for music, ameiteka dunia yote na guys, I hope kwamba tulishuhudia kwamba Diamond Platnumz ameteka nchi mbalimbali Australia, Marekani, Kenya, Uganda na nchi mbalimbali za Ulaya huko, namba ikiwa imeshika namba tofauti. Nazungumzia Komasava akiwa amemshirikisha akiwa yeye Diamond Platnumz, Jason Derulo, Khalilharrson, Chley, moja kati ya ngoma kali sana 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 ambayo imekwenda viral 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 viral. Big shout out to Mondi, au sio? Chibudi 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 Denga, au sio? Diamond Platnumz kwa kuweza kufanya ngoma yake ya Komasava kufanya vizuri. Unajua kuchezwa na msanii kama kuchezwa na mchezaji mkubwa kama huyu anaitwa Klay Thompson sio kitu kidogo, ni moja kati ya watu maarufu sana nchini Marekani wa NBA. Kwa hiyo akicheza huyu mshikaji Komasava, basi lazima Komasava itaenda viral viral zaidi ya viral, kwa sababu ana ushawishi pia mkubwa wa mashabiki pale nchini Marekani, Washington DC. So Diamond Platnumz tumpe pongezi sana kwa kuwe vizuri, tumpe pongezi sana kwa kuweza kufanya mziki uwe vizuri sana. So bisha sana kwake, and by the way usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare. Big shout out to Diamond Platnumz. Story cheche, habari za burudani.